Karibu kwa ajili ya ibada ya maombi. Rafiki yetu na baba yetu mwema, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ulinzi wako na huruma zako. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitenda kila siku kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa. Umekuwa ukituma malaika zako walinzi kumlinda huyo mwanadamu asijikwae katika mitego ya shetani. Baba, tunakushukuru na tunalihimidi tena jina lako. Umeshafanya kila liwezekanalo mwanadamu aweze kukombolewa. Ulijitoa pale Calvary, ukafa, ukamwaga damu kwa ajili yetu. Yote yako wazi mbele ya macho yetu. Hivyo unachokisubiria ni mwanadamu kuwa tayari kwa ajili ya kupokea hii neema uliyoitoa bure. Hivyo Baba mbinguni, neema hii isitupite bure katika wakati hizi za kufunga historia ya ulimwengu. Katika masaa asubuhi ya Jehova, tunaungama dhambi zetu mbele yako. Tunahitaji uweze kutusamehe Baba mbinguni. Tunahitaji kutazama ukaribu wa matukio ambayo yanadhihirisha kwamba unakuja tena, ambayo yanadhihirisha kwamba dunia hii haitakuwa nyumbani tena. Baba wa mbinguni, tunasihi tutambue hilo na utuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele. Baba, tunapokwenda kuanza somo hili, tunakualika, tunamwalika Roho wako Mtakatifu, tunawalika malaika zako walinzi waweze kutuongoza tunapoanza somo hili, na mtazamaji na msikilizaji, Yehova, waweze kupata usadikisho ambao utawavuta kwako na kuacha na kuichukia dhambi. Nafahamu ya kwamba Baba unampenda mdhambi, lakini unachukia sana dhambi. Unatamani pia tuna tabia hiyo ya kuichukia dhambi, sababu dhambi inaua. Dhambi muumbaji ni kifo, dhambi inatesa, dhambi inahuzunisha, dhambi imeleta mauti. Hivyo tunatamani tuweze kuichukia dhambi na tupe nguvu ya kushinda dhambi. Mwanzo hadi mwisho wa somo hili, imani yangu ni kwamba utakuwa nasi ya Kristo Yesu. Amen. Sante. Kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 587, Ellen anasema kwamba katika kila kizazi nuru na fursa hutolewa kwa watu wakati wa matazamio ambao wanaweza kufanya maafikiano na Mungu. Kila kizazi Mungu ametoa akitoa nuru na fursa ambayo wanadamu kupitia fursa hiyo wanaweza kumkubali Mungu. Kipindi cha wakati wa Nuhu, Mungu alitoa fursa takriban miaka 120. Nuhu akahubiri, Injili ikahubiriwa, lakini wachache tu waliokubali fursa hii na nuru hii. Watu wanane pamoja na wanyama wakawa wamekubali kuingia katika safina. Lakini hata kipindi kile cha Lutu, Sodoma na Gomora, Lutu alipewa saa pia wa kuhubiri watu wa kipindi kile, na malaika walipoona kwamba wale watu wamekataa kukiri ujumbe, walimtoa Lutu na watoto wake wawili pamoja na mke wake. Lakini baadaye mke wake naye wito huo wa ukombozi aliukataa, wakawa wameokoka watu watatu tu kipindi kile. Lakini hata kwenye Israeli ya zamani, wale Wayahudi kwa sababu hawakumtambua Kristo kuwa ndio Masihi, baada ya Yesu kuwa amekuja, ni idadi ndogo sana waliompokea huyu Kristo, na walikataa kabisa ushuhuda wa kwamba Kristo alikuwa ni Masihi. Hivyo ule mwaka wa 34 baada ya kumua Stefano, walikijaza kikombe chao, na mwaka wa 70 maangamizi yalikuwa ni lazima. Hivyo katika kila kizazi, hata hiki kizazi ambacho wapendwa, kimepewa nuru, kimepewa mwanga, hii nuru haitadumu. Ulimwengu wetu huu wapendwa, umepewa muda wa miaka 6,000, na kama watu katika kipindi hiki cha rehema hawachangamki kumtafuta Mungu, ni wachache kiasi gani watakaookolewa? Ni wachache kiasi gani ambao watampokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ellen anasema kwamba lakini kuna kikomo cha neema hii, kuna kikomo cha hii neema. Rehema inaweza kusihi kwa miaka mingi na ikakataliwa, na unakuja wakati ambapo rehema ya Mungu hukoma kusihi, moyo unafanywa kuwa mgumu na unakoma kuitikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndipo sauti ya upole na kuwasihi wenye dhambi watubu kukoma. Kadri Roho wa Mungu anavyosihi, wapendwa, unavyozidi kukataa wito huu, ndivyo ambavyo moyo huzidi kuwa mgumu. Ni kama wakati wa Farao wakati wa pigo la kwanza mpaka pigo la 10, kadri Roho wa Mungu alivyokuwa anazidi kumsihi Farao, ndiyo Farao alivyozidi kufanya moyo wake kuwa mgumu, na hatimaye sauti ya Mungu haikusikika tena kwa Farao, sauti ya toba tena haikusikika. Ndivyo itakavyokuwa kwa wengi wetu katika saa hizi za kufunga historia ya huu ulimwengu. Karibu katika somo la leo. Tutatembea na somo linasema New York katika unabii, muhuri wa Mungu na mvua ya masika. Hilo ndilo somo ambalo tutatembea nalo katika siku hii ya leo. Muda ambao wapendwa tunao ni muda mchache sana, na ni muda ambapo Yesu anadumu kuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, na Kristo hatoendelea kwa muda mrefu kuwa katika hicho chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, maana kuna limiti, kuna muda wa rehema, na hizi rehema wapendwa hazitufanyi sisi tuendelee kupenda ulimwengu. Hizi rehema zinatufanya tuwe na toba, zinatufanya tumrudie huyu Kristo, zinatufanya tufahamu ya kwamba neema hiyo itakuwa na kikomo. Lakini idadi ya watu wengi rehema hii wameitumia kwa dhambi zao, wamezitumia kwa kupenda ulimwengu, wameitumia kwa ajili ya mambo yao dunia. Pendwa, neema hii lazima tujue ya kwamba inatubidisha kutubu. Na Ellen White, Early Writings, ukurasa wa 36 paragrafu ya kwanza, anaeleza wazi ya kwamba neema hii itaendelea kudumu tu mpaka Yesu atakapotoka chumba cha patakatifu pa patakatifu na chumba cha maombezi ambapo aliingia kuanzia mwaka wa 1844 Oktoba 22, na Kristo atadumu kuwa kule mpaka watoto wake watakapokuwa wamekamilishwa, mpaka namba ya watakatifu wa Mungu itakapokuwa imeandaliwa, na wote watakaokuwa wamemchagua Kristo watakapokuwa wametiwa muhuri, na wengi wao ambao watakuwa wamemkataa Kristo watabaki pasipo ulinzi. Anasema Ellen White, Early Writings au maandishi ya awali, ukurasa 36 paragrafu ya kwanza, anasema kwamba katika mwanzo wa Sabato takatifu Januari 5, 1849 tulishiriki katika maombi pamoja na familia ya ndugu Berdeni huko Rock Hill, Connecticut, na Roho Mtakatifu akatua juu yetu. Nilichukuliwa katika njozi hadi mahali patakatifu patakatifu ambapo nilimuona Yesu bado akiombea Israeli. Chini ya vazi lake kulikuwa na kengele na komamanga. Kisha nikaona kwamba Yesu asingetoka patakatifu pa patakatifu hadi kila kesi itakapokuwa imeamliwa, ama kwa wokovu au kwa uharibifu. Hivyo wapendwa, kesi zetu kule juu mbinguni zinapelelezwa, na Kristo alianza na kesi za wafu. Kwa hiyo hatujui ni mapema kiasi gani Kristo ataingia kwa walio hai, hatujui ni mapema kiasi gani. Hivyo hawezi akatoka katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno hadi kila kesi ya kila mmoja wetu imeamliwa, pengine kwa ajili ya uzima, kwengine kwa ajili ya mauti. Hivyo katika wakati huu mpendwa, sio wakati wa kuendelea katika dhambi, sababu katika mahakama ya mbinguni majina yetu mpendwa yanaitwa jina moja baada ya moja, kesi zinachunguzwa, na kama unaendelea kudumu katika dhambi mpendwa, siku jina lako litakapoitwa utapimwa katika mizani ya mbinguni, nalo utaonekana kuwa umepungua. Ellen anasema kama ifuatavyo: na kwamba ghadhabu ya Mungu isingekuja hadi pale Yesu atakapomaliza kazi yake katika patakatifu pa patakatifu, akavua mavazi yake ya kikuhani na kujivika mavazi ya kisasi. Ndipo Yesu atatoka kuwa kati ya Baba na mwanadamu, na Mungu hatanyamaza kimya tena, lakini atamimina ghadhabu yake juu ya wale ambao wameukataa ukweli wake. Kristo atamimina ghadhabu kwa wale ambao wameukataa ukweli wake. Na mpendwa, kama Waadventista wa Sabato ambao tumepewa ukweli wote, ukweli wa Sabato, tumepewa roho ya unabii, Adhabu yetu siku ya mwisho itakuwa ni kubwa mno kuliko wengine ambao hawajapewa ukweli. Adhabu yetu itakuwa ni kubwa mno, sababu tumepewa fursa zote. Tumemsikia Yesu akizungumza kwenye maandiko, kwenye roho ya nabii, kweli zote ziliwekwa kwa kanisa hili, hivyo adhabu itakuwa ni kubwa mno. Na Ellen White anazungumza wazi kwenye kitabu cha A Writings ukurasa wa 36 paragrafu ya pili, anasema hivi: kisha nilionyeshwa kundi lililokuwa likiomboleza kwa uchungu mkuu. Juu ya mavazi yao iliandikwa kwa herufi kubwa, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua. Niliuliza, kundi hili ni akina nani? Malaika akasema, watu hawa ndio wale ambao walikuwa wakiitunza Sabato nao wameiacha. Niliwasikia wakilia kwa sauti kuu, tuliamini kuhusu kuja kwako na kufundisha juu yake kwa nguvu. Na walipokuwa wakizungumza, macho yao yalianguka juu ya nguo zao na kuyaona maandishi yale, na ndipo wangeomboleza kwa sauti kubwa. Niliona kwamba walikuwa wamekunywa maji kutoka katika vilindi na kuyatibua mabaki kwa miguu yao. Walikanyaga Sabato chini ya miguu yao, na hii ndiyo sababu walipimwa katika mizani na kuonekana kuwa wamepungua. Hivyo Waadventista, sisi mlango wetu wa rehema unaanza kufungwa mapema kabla wengine. Hizi harakati zinazoendelea katika ulimwengu huu zingetuamsha, zingetuinua katika mavumbi, tukamlilia sana Mungu asitupite anapotia muhuri. Inatakiwa pendwa, tuamke, tuamke, sababu wakati umefika ambapo Yesu ataupindua ulimwengu, na kabla hajatoka katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, watoto wa Mungu ni lazima tuwe tayari, tuwe tayari, kwa sababu hatutahubiri ujumbe wa haki kwa imani, Ufunuo 18:1-3, kama tabia zetu zitakuwa na doa, kama maisha yetu yatakuwa na kunyanzi, hatutahubiri loud cry ambao ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani kama bado maisha yetu yatakuwa na changamoto. Kwa nini? Kwa sababu wale watakaohubiri ujumbe wa haki kwa imani, loud cry, ujumbe ambao utawaita watu watoke Babeli, hawatoweza kuhubiri kile ambacho hawakijui. Hawatoweza kuhubiri hicho kitu, sababu nuru na mwanga utangaza maisha yao. Watakuwa wamefanana na Yesu kitabia, na tabia inatafutwa wakati huu wa amani. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inaeleza kwamba kuna ujumbe ambao watoto wa Mungu lazima wahubiri watakapokuwa wametiwa muhuri. Ufunuo 18 mstari wa kwanza, Yohana anaandika hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hivyo watoto wa Mungu watawaita watu watoke Babeli, watoke katika mfumo wa Babeli. Na nne nasema kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Watu watakaowahubiri watu watoke Babeli ni lazima wao wawe wameshinda dhambi. Ni lazima akili yao iwe haina dosari. Ni lazima mawazo yao yawe hayajachafuliwa na wanawake. Hao ndio ambao watahubiri dhambi za Babeli, na hao ni Waadventista waaminifu ambao wakati huwa maandalizi watakuwa wamekubali kumchagua Kristo, watakuwa wamemkubali kumtii Mungu, na wataandaliwa kwa ajili ya mvua ya masika. Na wapendwa, muda huu uliosalia ni kwamba Mungu Anatamani Waadventista wote waweze kuwa tayari, na kinachozuia pepo nne zisivume ni kwa sababu anapotazama Waadventista, anapotazama watu wa Mungu, anapotazama masalie, hawatambui kwamba wakati huu ni wakati wa maandalizi. Wanaendelea na mambo yao ya dunia kila siku. Hivyo Mungu anazuia kwa muda pepo, upepo usivume. Bado anapigia wale malaika wanne waendelee kushikilia pepo, na kuendelea kushikilia pepo si kwamba tuendelee kwenye dhambi. Anatamani wote waamke, waandaliwe kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Na Ellen White, wapendwa, anaeleza wazi ya kwamba kuendelea kuwepo kwa amani ni kwa sababu Kristo anatamani watu waweze kuokolewa. Kuendelea kwa hii amani tunayoiona ni kwa sababu Kristo anatamani watoto wake waweze kutiwa muhuri. Na Early Writings 38 paragrafu ya kwanza, Ellen inasema kwamba niliwaona malaika wanne ambao walikuwa na kazi ya kufanya duniani, nao walikuwa njiani kwenda kuitimiliza. Yesu alikuwa amevaa mavazi ya kikuhani akiwa bado patakatifu, akitazama kwa huruma juu ya waliosalia Waadventista wa Sabato. Kisha akainua mikono yake kwa sauti kubwa ya huruma, akipaza sauti, damu yangu Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Ndipo nilipoona nuru angavu mno ikitoka kwa Mungu aliyeketi juu ya kiti kikubwa cheupe cha enzi, nayo ikiangazwa kote kumzunguka Yesu. Kisha nilimwona malaika mwenye agizo kutoka kwa Yesu akiruka kwa haraka kwenda kwa wale malaika wanne waliokuwa na kazi ya kufanya duniani, na akipunga kitu juu na chini mkononi mwake na kupiga kelele kwa sauti kubwa. Kwa hiyo muda uliopo malaika wale wanazuia zile pepo kwa sababu limetoka agizo kwa Yesu kwamba mpaka watoto wake watakapokuwa wametiwa muhuri. Na hii sauti, wapendwa, haitoendelea kwa muda mrefu. Anasema kwamba shikilia, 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 shikilia hadi watumishi wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Na kutiwa muhuri ni ile hali ya kutulia, ni ile hali ya kutulia katika ukweli, ni ile hali ya kutulia mpendwa, katika ukweli kiakili, usije ukahamishwa, usije ukahamishwa. Na muhuri huu wapendwa, hautawekwa, hautawekwa, hautawekwa kwa mwanamke na mwanaume mpenda makuu, mpenda uasherati, muongo, kamwe hautawekwa kwa huyo mwanamke au mwanaume. Na Ellen White alimuuliza malaika kazi gani ambayo malaika walikuwa wamebakisha kuitimiliza. Writings 38 paragrafu ya pili, Ellen anasema kwamba nilimuuliza malaika aliyefuatana nami maana ya kile nilichokisikia na kile ambacho wale malaika wanne walikuwa karibu kukifanya. Akaniambia, Mungu ndiye aliyezuia zile pepo nne, tena ndiye aliyewaagiza malaika zake waende juu ya nchi, ya kuwa wale malaika wanne walikuwa na mamlaka kutoka kwa Mungu juu ya pepo nne, na ya kuwa walikuwa karibu kuzifungulia, walikuwa karibu kuziachilia hizi pepo. Mlango wa rehema ulikuwa karibu kufungwa, lakini mikono yao ilipokuwa inaachia na zile pepo nne zilikuwa karibu kuvuma, jicho la Yesu lenye rehema liliwaona wale waliosalia ambao walikuwa hawajatiwa muhuri, naye akamwinulia Baba mikono yake na kumsihi ya kwamba alikuwa amemwaga damu yake kwa ajili yao. Ndipo malaika mwingine alipoagizwa kuruka kwa haraka kwenda kwa wale malaika wanne na kuambia washikilie mpaka pale watumishi wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri wa Mungu aliye hai katika vipaji vya nyuso zao. Hivyo pepo zitaendelea kudumu, si siku zote. Pepo zitaendelea kushikiliwa, sio siku zote. Kuna wakati wapendwa, pepo hizi zitaachiliwa ziweze kuvuma. Na hivyo muda huu, muda wa kutiwa muhuri, ni lazima kila dhambi wapendwa iweze kuungamwa. Ni lazima kila jambo la siri liweze kukomeshwa, La uovu liweze kukomeshwa. Ni wakati ambapo lazima watoto wa Mungu wawe tayari kwa ajili ya mvua ya masika pamoja na kilio kikuu. Ni lazima wakubali kuiacha dhambi na waweze kutiwa muhuri. Ufunuo 7 mstari wa kwanza inaeleza wazi ya kwamba muhuri utakapokuwa umemalizika ndipo ambapo hizi pepo zitakapoachiliwa ziweze kuvuma. Ufunuo 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari, juu ya nchi Marekani, juu ya bahari, watu wengi ulimwenguni, wala juu ya mti wowote ambao ni watu wa Mungu. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000, idadi ya watu ambao watatiwa muhuri. Japo idadi hii Ellen White alizungumza wazi kuwa hajui kama ilikuwa namba kamili au namba wakilishi, lakini kwa jinsi ambavyo maovu duniani yanazidi kuendelea na jinsi ambavyo watunzaji wa Sabato wanazidi kuungana na ulimwengu, namba hii wapendwa, hatujui kama ni halisi au sio halisi, lakini nasema kwamba tutatambua muda utakapofika, kwa sababu watakaotiwa muhuri katika hii namba ni watu ambao kwa kweli hawatakuwa na doa wala kunyanzi katika maisha yao. Ni watu ambao wameshinda dhambi, na kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwamba hawa watu wanamfuata mwana kondoo kila endako. Wamekubali kuufia ulimwengu, wamekubali kuziacha anasa za ulimwengu na wako tayari kumfuata mwana kondoo kila endako. Ufunuo 14 mstari wa kwanza, Yohana anaandika kwamba tabia ya hawa watu 144,000, na ndiyo tabia ambayo mimi na wewe lazima tuipate kabla tuingia wakati wa taabu. Dhambi zote lazima ziungamwe, dhambi zote za siri lazima ziwekwe wazi. Anasema Yohana, kisha nikaona tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Zayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake, tabia yake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Hapa ndipo ambapo maamuzi hutendeka. Hivyo ubongo, akili inatakiwa ifikie maamuzi ya kutokufanya dhambi. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Kwa nini wataimba wimbo ambao hakuna mwingine aliyeweza kujifunza? Kwa sababu wamepitia experience ambayo hakuna kizazi chochote ambacho kiliwahi kukipitia. Wameishi mbele ya hakimu pasipokuwa na mwombezi. Unajua, baada ya sheria ya Jumapili kuwa imepitishwa na watu wakawa wamehubiriwa, wakachagua upande mmoja na upande mwingine, upande wa uzima, upande wa mauti, ndipo ambapo kesi ya kila mtu itakuwa imeamliwa. Hivyo watakatifu wa Mungu ambao watakuwa duniani wataishi kwa jaji wa ulimwengu pasipokuwa na mwombezi. Hivyo ile experience watakayoipitia itakuwa ni tofauti na vizazi vingine vyote. Hivyo ndio maana hawa ni special group, ni watu ambao lazima wewe umeshinda dhambi kabla ya kufikia wakati wa taabu. Anasema kwamba na kuimba wimbo mpya mbele za kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 44,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, mafundisho ya uongo, wanawake, makanisa ya uongo, kwa maana hawa ni bikira, Hawa ndio wamfuatao Mwana Kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanadamu. Lakini katika vinywa vyao walikuwaje watu? Wanasema, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kumbe idadi ya hao 144,000 ni lazima wasiwe na mawaa, ni lazima uongo usionekane katika midomo yao, ni lazima wawe wameshinda, wawe wameshinda, wawe wameshinda dhambi, wawe wameshinda dhambi za kila aina. Na wapendwa, mvua ya masika ipo karibu kumwagwa, japo Ellen White hajaonesha exactly muda wa mvua ya masika utakapomwagwa, ila tutatambua kwa dalili, tutatambua kwa matukio ambayo yapo mbele yetu. Mvua ya masika iko tayari kumwagwa kwa watu wa Mungu wahubiri loud cry. Na hii mvua ya masika, wapendwa, haitamwagwa kwa mtu yeyote mpenda makuu, haitamwagwa kwa mtu yeyote ambaye bado ana dhambi katika maisha yake. Ellen Selected Message volume ya kwanza ukurasa wa 192 anasema hivi: sina muda maalum wa kusema wakati wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu utatokea. Wakati malaika mwenye nguvu atashuka kutoka mbinguni na kuungana na malaika watatu katika kuifunga kazi kwa ajili ya ulimwengu huu. Anachotuambia ni kipi? Ujumbe wangu ni kwamba usalama wetu ni katika kuwa tayari kwa ajili ya kurudishwa kwa mbinguni. Hivyo sisi ni lazima tuwe tayari wakati wote kwa ajili ya kupokea hili rudisho, kuweka tayari taa zetu na zikiwa zinawaka hizi taa zetu, lazima Roho wa Mungu awe anaendelea kusihi katika maisha yetu. Ni lazima, kwa sababu kama hatutojiandaa itakuwa ni kama wakati wa ule mwaka 1888 walikataa ujumbe wa kilio kikuu, walikataa huu ujumbe wa haki kwa imani, walikataa huu ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani waliotoa kina Alonzo na Waggoner. Hivyo General Conference ikakataa, watu wa Mungu wakakataa huu ujumbe ya kwamba hakuna ujumbe kama huu, na walishindwa kuingia kwa loud cry, shindwa kuingia kwa loud cry. Hivyo hata sisi tunaweza mvua ya masika ikawa inamwagwa kwa watu wengine, sisi pasipo kutambua. Kwa nini? Dhambi zinatuzuia tusiweze kumwagiwa mvua ya masika. Februari 7, General Conference Daily Bulletin anaandika hivi nabii, wakati ule 1888, kama kweli tungetii ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, ujumbe ambao ulikuwa unahitaji kila mtoto wa Mungu asafishwe dhambi zake na ndani ya moyo wake aonekane Yesu tu, ambao ujumbe huu ungetuingiza kwa loud cry, kama ungekubaliwa, Kristo angelikuwa amerejea. Basi mvua ya masika, kilio kikuu, kulingana na ushuhuda na kulingana na maandiko, ni mafundisho ya kuhesabiwa haki kwa imani na kulingana na haki pia. Sasa ndugu, ni lini ujumbe huo wa haki kwa imani ulianza na sisi kama watu? Anauliza nabii mmoja au wawili kwenye hadhira, miaka 3 ama 4 iliyopita. Ilikuwa ni ipi, 3 au 4? Kusanyiko 4. Ndipo ndiyo 4 ikawa wapi? Kusanyiko Minneapolis. Ujumbe huu uliotolewa Minneapolis, kama ungelipokelewa, ujumbe ambao ulikuwa unamuinua Yesu na sheria yake juu, watu wangelikuwa wameingia kwenye wakati wa taabu na Kristo angelikuja. Sunday law ingelikuwa tayari na watu wangetiwa muhuri na wangelikuwa kwenye Kanaani ya mbinguni. Ni nini basi ambacho ndugu alikataa kule Minneapolis? Baadhi katika kusanyiko, kilio kikuu ndicho walichokikataa, mvua ya masika. Kwa nini? Dhambi zilikuwa bado zipo kwa watu wa Mungu. Je, ni ujumbe gani huo kuhesabiwa haki? Ushuhuda umetuambia ni nini kilio kikuu, mvua ya masika. Basi ni nini ndugu, katika nafsi ile ya kutisha waliosimama? Walikataa kule Minneapolis, walikataa mvua ya masika, kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Kumbe walichokikataa ilikuwa ni ujumbe wa malaika watatu.
Hivyo tunaweza kukataa ujumbe wa kilio kikuu. Na tunaposikia watu wakisema kwamba wao hawahubiri ujumbe wa malaika watatu na mhubiri Yesu, bado kuna changamoto. Kuna uwezekano mkubwa wa watu kutokutambua wakati Mungu atakapokuwa anamwaga mvua ya masika, na wakaendelea kwenye uovu na upotofu. Hii wapendwa, ni hatari sana. Ni lazima tuamke na tujiandae kwa ajili ya kilio kikuu. Dhambi lazima zikome katika maisha yetu, lazima kikome katika maisha yetu, ili kusudi ujumbe huu usikataliwe. Ni lazima watu waandaliwe. Ellen inasemaje? Testimony to Minister ukurasa wa 508 anasema hivi Ellen, tunapaswa kuboresha kila fursa ya kujiweka katika mifereji ya baraka. Kristo alisema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Mikutano ya kanisa, kama vile katika mikutano ya kambi, mikusanyiko ya kanisa la nyumbani na nyakati zote ambazo kuna kazi binafsi kwa ajili ya Roho, ni fursa alizoziweka Mungu za kutoa mvua ya kwanza na mvua ya masika. Sehemu za ibada, sehemu za mikusanyiko. Lakini hii leo watu hata ibada za nyumbani hakuna. Tusitegemee kupokea mvua ya masika, tusitegemee hivyo. Mungu anasema ni lazima tuboreshe kila fursa na kujiweka nini? Na kujiweka tayari. Mioyo lazima iwe na toba. Ellen White anaendelea kusema kwamba kwa mioyo ya toba na tuombe kwa bidii, ili sasa wakati wa mvua ya masika manyunyu ya neema yapate kutuangukia. Katika kila mkutano tunaohudhuria, maombi yetu inapaswa kupaa kwamba kwa wakati huu Mungu atatoa joto na unyevu kwa roho zetu. Tunapomtafuta Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, itafanya kazi ndani yetu upole, unyenyekevu wa akili, kumtegemea Mungu kwa uangalifu kwa ajili ya mvua ya masika inayokamilisha. Tukiomba baraka kwa imani, tutapokea kama Mungu alivyoahidi. Kwa hiyo lazima tuwe na mioyo yenye toba. Je, ni wakati gani ambapo Mungu alikusudia amwage mvua ya masika? Ni wakati gani Mungu alipokusudia amwage mvua ya masika? Kwa sababu watu tunaweza kuishi tunatazamia mvua ya masika, lakini hatujui ni wakati gani ambapo Mungu alikuwa amekusudia amwage mvua ya masika. Ellen White anazungumza wazi, Greater Controversy, ukurasa wa 611, paragrafu ya pili, paragrafu ya tatu. Ellen anasema kwamba kazi kuu ya Injili haitafungwa kwa udhihirisho mdogo wa nguvu za Mungu, kazi kubwa ya Injili, kuliko mwanzo wa ufunguzi wake. Unabii ambao ulitimizwa katika kumwagwa kwa mvua ya kwanza wakati wa kufungwa kwa Injili utatimizwa tena katika mvua ya masika mwishoni mwake. Hapa kuna nyakati za kuburudishwa ambazo Mtume Petro alitazamia kwa hamu aliposema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Je, ni ujumbe gani ambao ni ujumbe gani ambao unasihi watu watubu? Je, ujumbe huo ulianza kuhubiriwa lini? Je, ujumbe huo unamaanisha nini? Huu ni ujumbe wa upatanisho, atonement, ambao kuanzia mwaka 1844 Oktoba 22 ndipo ambapo Kristo aliingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Kumbe toka wakati 1844 Mungu alikuwa tayari kutoa mvua yake ya masika na watu wamalize kazi. Anasema kwamba tubuni basi mrejee. Kumbe wakati huo ndipo ambapo Mungu alihitaji watoto wake waingie kazini na kumaliza kazi. Mwaka 1844 kama kanisa lingelikuwa tayari, basi Kristo angelikuwa amerejea na watu wangelikuwa wamepewa mvua ya masika na wangehubiri ujumbe wa kilio kikuu na marejeo yake Kristo. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe. Wapi zitafutwa? Katika patakatifu pa patakatifu mno. Kumbe toka mwaka 1844 ndipo ambapo kazi ya upatanisho ilipoanza, ndipo kazi ya hukumu upelelezi ilipoanza. Toka muda huu wapendwa, Mungu yuko tayari kumwaga mvua yake ya masika. Nasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Zipi? Za kumwagiwa mvua ya masika.
kwa kuwako kwake Bwana, naye atamtuma Yesu. Kwenye Matendo 3:19 mstari wa 20. Mstari wa 20. Huo ndio muda ambapo Kristo alitamani kanisa lake limwagie mvua ya masika. Ndiyo maana mwaka 1888 Kristo alikuwa tayari kabisa kuwaingiza watu kwenye wakati wa taabu. Kama wangekuwa tayari angemwaga mvua yake masika, ila alipotazama kule Minneapolis, ujumbe wa haki kwa imani ulikataliwa. Ujumbe wa haki kwa imani ulikataliwa. Na ukitaka kufahamu ya kwamba tunaishi wakati huo wa rehema, wakati huo wa kumwagiwa mvua masika, tuko mwisho kabisa, na kama mtu atapuuza katika muda huu uliosalia wa rehema, kuna uwezekano asipate mvua ya masika. Na Ellen White aliwahi kutoa ushuhuda kwamba kile ambacho kilitokea New York Septemba 11, 2001, baada ya zile Twin Tower kuwa zimeunguzwa na Al-Qaeda, katika wakati huu Ellen anasema kwamba Mungu alikuwa karibu kuipindua dunia. Kumbe tukio la Septemba 11 ni tukio ambalo liko mwisho kabisa, ambapo kama mtu atapuuzia anaweza akaachwa pasipo mvua ya masika. Ellen White aliona tukio hili kuwa lilikuwa ni tukio la mwisho kabisa ambapo Kristo alikuwa anarejea. Na Life Sketch of Ellen White ukurasa wa 411 anasema hivi: sasa njoo kwa neno ambalo nimetangaza kwamba New York itafagiliwa mbali na wimbi kubwa la maji. Hili sijawahi kusema. Alichokisema Ellen ilikuwa ni hiki: nimesema nilipotazama majengo makubwa yaliyopanda juu orofa baada ya orofa. Ilikuwa tukio gani la Septemba 11? Ni matukio ya kutisha kiasi gani yatatokea wakati Bwana atakapotokea kuitikisa dunia kwa kutisha. Lakini sina nuru hasa kuhusiana na kile kitakachokuja New York. Ellen aliandika hapa, lakini alipokuja kuandika kwenye kitabu kile cha Testimony ya 9 ukurasa wa 12 aliandika wazi tukio gani ambalo New York ilikuwa limelengwa. Na tukio hilo wapendwa, ni la mwisho kabisa ambapo watu wa Mungu watakuwa karibu kufungiwa rehema, watakuwa karibu kufungiwa rehema. Sasa kutoka Septemba 11, 2001 mpaka sasa ni muda gani umepita? Ni muda tu wa rehema ambapo Kristo anasema damu yangu Baba, damu yangu Baba. Ellen anasema hivi: lakini sina nuru hasa kuhusiana na kile kitakachokuja New York. Ninajua ya kwamba siku moja majengo makuu huko yatatupwa chini na kupinduliwa na kupinduliwa kwa nguvu za Mungu kutoka kwa nuru niliyopewa. Maangamizo hayo yamo katika ulimwengu. Neno moja kutoka kwa Bwana, mguso mmoja wa uwezo wake mkuu, na majengo haya makubwa yataanguka, ambayo hatuwezi kufikiria. Kwa nini New York? New York ndiyo makao makuu ya UN, United Nations. Ndipo ambapo mipango mikubwa katika ulimwengu inapangwa New York. Ndipo ambapo ajenda mbalimbali za shetani hutendeka New York. New York, lakini pia ndiyo makao ya CBDC au Central Digital Bank Currency. Ndipo ambapo movement kubwa ya pesa kimtandao inafanyika New York. Kwa hiyo September 11, ule uvamizi uliotokea ilikuwa ni alert kwa watu wa Mungu kwamba Mungu yuko tayari kuitikisa hii dunia. Msikiliza anachozungumza Ellen White kwenye Testimony of the Church volume ya 9 ukurasa wa 12 na 13, anasema hivi: wakati mmoja nilipokuwa katika mji wa New York, majira usiku, nilielekezwa kutazama majengo yakiinuka orofa baada ya ghorofa kuelekea juu. Majengo haya yalikuwa yamethibitishwa kutowezekana kuungua na yalikuwa yamejengwa ili kuwatukuza wamiliki na wajenzi. Maono ambayo baadaye ilipitishwa mbele yangu yalikuwa ni sauti ya king'ora cha kuashiria moto. Watu wakawa wanayangalia majengo yale marefu na yaliyodhaniwa kuwa Hayawezi kushika moto na kusema yako salama kabisa. Lakini majengo haya yaliteketezwa kana kwamba yalijengwa kwa kutumia lami. Magari ya zimamoto hayakuweza kabisa kufanya chochote kuzuia moto na uharibifu huo. Wazimamoto hawakuweza kufanikiwa kuzima kuzitumia mashine hizo. Testimony ya 9 ukurasa wa 12 na 13. Lile tukio la Septemba 11, wapendwa, hakuna zimamoto iliyofanikiwa. Unabii huu wa Ellen White aliposhuhudia, wapendwa, ulikuwa ni sahihi. Lakini toka Septemba 11, 2001 ni muda gani uliosalia? Huu ni muda ambao Mungu ametoa wa rehema. Ellen White tukio hili aliliona kuwa ni tukio la mwisho kabisa ambapo Mungu alikuwa tayari kuitakasa dunia. Je, tunasimama katika wakati gani? Je, tuko tayari kwa ajili ya kumwagiwa mvua ya masika? Je, tuko tayari? Hebu mpendwa, nikurudishe kidogo Septemba 11, tazama hili tukio uone kila ambacho kalamu ya unabii ilikiandika.
It took nearly 4.5 years to build the World Trade Center South Tower. But at 9:59 a.m. on September 11th, 2001, it only took 12 seconds for the 110-story building to fall. Just over 30 minutes after the South Tower collapsed, while firefighters were still inside evacuating people from the North Tower, the North Tower came crashing down.
Heard a rumble. I thought it was some more jets coming in, and I looked up and the North Tower was starting to collapse. Turned around, ran as far north as I could, realized I wasn't going to outrun this building, dove under a rig, waited till the debris had cleared. Luckily enough, the rig survived the collapse. Start to regroup, find out how many people we had missing, find out how many people we thought we lost. It was more
2001 Septemba 11 mpaka leo ni miaka takriban 20. Je, umejiandaa kwa ajili ya mhuri wa Mungu na mvua ya masika? Kuna mambo Mungu wetu anatuonesha kwa macho lakini hatuoni. Na amesema rehema zake hazitadumu, zina ukomo. Na ukomo, mpendwa, uko tayari kutukia. Na ukomo haya mambo, mpendwa, uko mbele ya macho yetu. Tukio la Septemba 11 litakiwa kuamsha Waadventista na kujua ya kwamba ni muda tu ambao Yesu aliutoa kushikilia pepo, otherwise angelikuwa amekuja siku nyingi. Tunahitaji, wapendwa, kujiandaa kwa ajili ya marejeo yake. Wayahudi, Israeli ya zamani, wakati wa Musa walikuwa waingie Kanaani kwa muda mfupi tu, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao miaka 40 wakaishi jangwani. Hivyo itakiwa tuingie mbinguni miaka 1888, lakini kwa sababu ya kutokuamini tumetimiza mpaka miaka 6000. Mungu alikuwa tayari kuzuia. Mungu alikuwa tayari kuruhusu pepo zivume, lakini hivi sasa anazuia kwa sababu watu wa Mungu hawakuwa tayari ule mwaka 1888. Aliwaacha watu wa Mungu wajiandae, na tukio hili la mvua ya masika liko mbele yetu. Je, utapokea mvua ya masika na kuingia kwenye kilio kikuu au utapokea alama ya mnyama? Ellen azungumza wazi, Testimony for the Church, volume ya 7 ukurasa wa 141, ya kwamba dunia hii inakaribia kufikia mahali ambapo Mungu atamruhusu mharibu afanye mapenzi yake juu yake.
Yupo karibu kuruhusu kuweka kwa sheria za wanadamu badala ya sheria ya Mungu, kuinuliwa kwa mamlaka ya binadamu tu siku ya Jumapili badala ya Sabato ya Biblia, ndilo tendo la mwisho katika mfululizo wa matukio. Ndiyo tendo la mwisho, na hizi movement ziko mbele yetu. Sunday law ndiyo tendo la mwisho. Sheria ya Jumapili ndiyo tukio la mwisho kabisa la mfululizo wa matukio katika kufunga historia ya ulimwengu. Wakati uigizwaji huu utakapokuwa ulimwengu wote, Mungu atajidhihirisha mwenyewe. Na Sunday law inakwenda pamoja na CDBC, inakwenda pamoja na sarafu ya kimtandao, inakwenda pamoja na hizi sheria za Jumapili pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Kinachotendeka pale New York, wapendwa, ni ishara ya kwamba tupo karibu kuingia kwenye taabu. Sema atainuka katika enzi yake ili kutikisa dunia, atatoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa ajili ya uovu wao, na dunia itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Je, watu wa Mungu tunatambua ya kwamba tutaishi siku moja pasipo mpatanishi? Je, tunatambua ya kwamba iko siku, wapendwa, mlango utafungwa? Je, unafahamu ya kwamba rehema iko siku itakoma na tutapaswa tuishi pasipokuwa na mpatanishi? Wakati huo wale ambao watakuwa wamepuuzia fursa wakati huu, dhambi zao zitakuwa bado ziko kwao, hawataweza kusimama wakati wa taabu ijayo. Ellen White, Early Writings, ukurasa wa 71, paragrafu ya kwanza. Niliona pia kwamba wengi hawajui kila wanacholazimika kuwa ili waweze kuishi mbele ya macho ya Mungu pasipokuwa na kuhani mkuu katika patakatifu wakati wa taabu. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa katika wakati wa taabu ni lazima waaksi sura ya Yesu kikamilifu. Ni lazima waaksi sura ya Yesu kikamilifu. Mvua ya masika haitamwagwa kwa wale ambao hawajajiweka tayari. Yeremia anaandika wazi, Yeremia 5 anaandika wazi kwamba mvua hii haiwezi kumwagwa kwa watu ambao hawajajiweka tayari. 5:23 mpaka 25 anasema kwamba lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Mungu, tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua. Kitakachofanya watu wasipokee mvua hii ya masika, sababu ya uasi katika mioyo yao. Watu hata hawaoni hitaji la kumcha Bwana Mungu wao aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma na mavuno za mavuno zilizoamliwa. Maovu yetu yamegeuza haya na dhambi zetu zimewazuilia mema wasiyapate. Kumbe kitakachozuia Roho wa Mungu asiweze kufanya kazi katika mioyo yetu wakati mvua ya masika itakapomwagwa ni kwa sababu ya maovu yetu, maovu ambayo tumekataa, wapendwa, kuyatubu. Na Ellen White anaandika wazi kwamba kwenye Early Writing 71 paragrafu ya pili, niliona kwamba wengi walikuwa wakipuuzia maandalizi ambayo yalikuwa yanahitajika sana, na walikuwa wakitazamia wakati wa kurudishwa na mvua ya masika, kuandaa kusimama katika siku ya Bwana na kuishi machoni pake. Walikuwa wakipuuzia maandalizi hayo. Anasema kwamba lo, ni wangapi niona katika wakati wa taabu wakiwa bila kinga, walikuwa wamepuuzia maandalizi yaliyohitajika. Kwa hiyo hawakuweza kupata kuburudishwa ambako wote lazima wawe nako ili kuandaa kuishi machoni pa Mungu mtakatifu. Walikuwa wakipuuzia muda wa maandalizi, hawakuwa tayari. Wale wanaokataa kuchongwa na manabii na kushindwa kusafisha roho zao kwa kutii kweli yote, na ambao wako tayari kuamini kwamba hali yao ni bora zaidi kuliko iliyo sasa, watafikia wakati wa kuanguka kwa mapigo na kisha kuona kwamba walihitajika kuchongwa na kusawazishwa kwa ajili ya jengo. Lakini huo muda wa maandalizi ulipita, hawakuwa tayari, hawakuchongwa, hawakuwa tayari.
Walitegemea kwamba Mungu angewalinda wakati wa taabu, na ndicho leo kinachozungumzwa wanapoambiwa watu wafanye maandalizi, hata kwamba watoke familia zao waende country, sema kwamba tutabaki humu humu mpaka Sunday law. Sunday law haiji kumchonga mtu tabia, ila inakuja kudhihirisha kile ambacho ulichokuwa nacho. Watu wako busy na mambo ya dunia, wako busy na ulimwengu, maburudisho ya dunia, watu wanafurahia mambo ya dunia, wakati wa kuchongwa hawako tayari. Lakini wakati ule hakutakuwa na muda wa kufanya hivyo, na hakuna mtetezi wa kutetea kesi yao mbele ya Baba. Huo muda hautakuwepo wapendwa, na muda pekee uliosalia ni huu, ili kusudi watu waweze kuandaliwa na marejeo ya Yesu. Nabii wa Mungu Ellen anaendelea kusema kwamba niliona kwamba ile Writings 71 paragrafu ya pili, niliona kwamba hakuna mtu angeweza kushiriki kuburudishwa kule isipokuwa kama watakuwa wamepata ushindi juu ya kila hatari, juu ya kiburi, ubinafsi, kupenda ulimwengu na juu ya kila neno na tendo baya. Tunapaswa kwa hiyo kuwa tunangojea karibu na Bwana zaidi na zaidi, na kwa bidii kujitahidi kuyafanya maandalizi yale ambayo ni muhimu katika kutuwezesha kusimama katika vita katika siku ile ya Bwana. Hebu wote wakumbuke kwamba Mungu ni mtakatifu na kwamba hakuna kiumbe hata mmoja isipokuwa wale walio watakatifu wanaweza kukaa mbele ya uso wake. Lazima tutambue kwamba Mungu ni mtakatifu na hakuna chochote ambacho kinaweza kukaa kini wale watakatifu. Mungu anahitaji ukamilifu wa tabia. Kwenye Mathayo 5:48 anasema kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Anahitaji ukamilifu wa tabia, na ukamilifu huu wapendwa, unaandaliwa sasa. Mvua ya masika haiji kubadili mtu tabia, inakuja kumkamilisha mtu aliyebadilishwa. Muhuri wa Mungu hauweki kwa mtu ambaye anapenda ulimwengu, utawekwa kwa wale ambao wamejizatiti kwa Mungu pekee. Pendwa, huu wakati ni wakati wa tahadhari kubwa, ni lazima tuwe tayari kwa ajili ya wakati huo. Na kupendekezea mpendwa, mchague Kristo kabla hujachelewa. Yatoe maisha yako kwa Yesu kabla hujachelewa. Yeye na haki yake atakubadilisha. Nenda kama ulivyo, muombe Mungu akusadikishe, muombe Mungu ushindi wa dhambi, muombe Mungu akupatie Roho wake, naye kwa kweli dhambi itakoma katika maisha yako na utakutwa tayari katika wakati wa taabu. Hivyo Mungu wetu atubariki sana wapendwa. Tunapohitimisha somo hili, tuhitimishe kwa kuwa na ibada fupi ya maombi kumshukuru Mungu kwa uongozi wake, lakini ni kwamba tujiandae kwa ajili ya wakati wa taabu. Baba yetu mwema, asante, tunakushukuru tena kwa wakati mwingine. Umetupa wasaa na fursa nyingine tena kusikia maandiko yako. Sadikisha mioyo yetu, tusaidie kuwa washindi wa dhambi kabla tujachelewa. Tusaidie kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo zaidi ambayo yanahesabu uaminifu mkubwa. Katika masaa haya Jehova, tunajikabidhi kwako. Samehe kama tumekukosea sehemu, lakini tupe nguvu, tie nguvu tuwe washindi wa dhambi. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, mtie nguvu Yesu aweze kusonga mbele, ajue kwamba wakati huu ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya marejeo yako. Imani yangu ni kwamba Mungu umesikia maombi haya na utatenda na kuzidi kwa Kristo Yesu. Amen. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Usahau ya kwamba pambano kati ya wema na uovu bado inaendelea. Tutaonana tena panapo majaliwa.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's Righteousness.